Tuna furaha sisi. Mimi Yanga inavyofanya vizuri, nakaa kwa ndugu mwandishi wa habari, nimekuwa na maisha mazuri. Mimi nimekuwa bosi kwa ajili ya Koro kufungwa. Nimenunua simu kwa ajili ya Simba. Simba inavyozidi kuwa mbovu, mimi ndo napata maisha. Mwenyezi Mungu, naomba Simba izidi kufungwa ifeli hii, mimi nimalizie jumba langu. Sio kama umenielewa hapo? La mwisho kabisa naondoka. Wana science jana wameongea mambo ya chini chini. Simba anapochukua ubingwa uchumi wa nchi unashuka. Ila Yanga ikichukua ubingwa uchumi wa nchi unapanda kwa kasi. Kwa hiyo wana Yanga au wa Tanzania, ombeeni Yanga ichukue ubingwa maisha yake yote, kila mtu awe boss duniani. Ila Simba kini shushuka hata daraja bana.
Kumekuwa kuna maneno mengi kwamba shetani wa Yanga kwamba GSM anaharibu mpira wa Tanzania, kwamba anadhamini timu zaidi ya 9 katika ligi kuu ya NBC.
Hayo ni maneno ya wakosoaji. Mungu alimleta aje atafute riziki. Yeye akishamaliza kudhamini anawaachia wao kwa wao. Hayo ni maneno ya wakosoaji, na yeye mbona alimdhamini, mbona alikataa? Hayo ni maneno ya wakosoaji, washaona Yanga bingwa. Nataka niwaulizeni wana Simba, tuachane na hayo. Ndugu mwandishi wa habari, mimi nimemsajili Aziz Ki kwa bilioni 2. Haya, yule niliyompiga 5 KMC, mtu gani aliyomsajili kwa bilioni 2? Tuongeane ukweli. Max nimemtoa Kongo, analipwa mabilioni haya. Yule niliyompiga 5 KMC 6, ana mtu gani aliyomsajili? Kwa hiyo Yanga anavyompiga mtu goli 5 bado ni ndogo. Mimi nimewekeza mabilioni na matilioni. Kwa hiyo katimu kaliwekeza 200,000 nikafunge 5 eti. Acha maneno ya hivi, Yanga bora, Yanga bingwa.
Wanasema tayari Coastal Union leo umecheza naye pia anadhaminiwa na GSM, yani umecheza GSM kwa GSM siku ya.
Hayo ni maneno ya wakosoaji, wamekosa cha kuongea. Si ni wadhamini wakakataa. Yeye akishamaliza kudhamini anachana nao. Coastal imecheza, imejimaliza, na sisi hatuna undugu na timu yoyote Tanzania. Yanga iko kivyake na Coastal iko kivyake. Sio kama umenielewa hapo?
Ndio.
Iko kivyake, sisi hatuna undugu na mechi yoyote Tanzania. Yanga iko kama Yanga tu. Yaani sisi ni moto. Huu sio moto wa mafuta ya taa, ni moto wa petroli. Timu yoyote duniani etuite kwake kwetu. Tunachinja Baba Rabiat.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africa lakini pia wanasoka wote wa
Washabiki wa Yanga, na wahakikishieni na kuambieni tunachukua ubingwa mara ngapi 30 ngapi na tunabeba.
yeah.
Ila washabiki wote wa Yanga, na uomba uongozi, no, naomba uongozi wa Simba kwa sasa ujue una wagonjwa. Washabiki wa Simba wote wameharibika kisaikolojia, mara 4 na mara 5 wamekimbia. Kwa hiyo uongozi wa Simba utafuteni madaktari bingwa. Hawa madaktari wapite kila nyumba Tanzania ambao kuna mshabiki wa Simba na tawi, wakawatibu akili zao waziweke sawa. Na pia Mtanzania yoyote ukitaka kupanda daladala, pikipiki, bajaji, ukakuta hiyo daladala ina mapicha ya wachezaji wa Simba, usiipande we, kifo kinakuhusu. Huyu dereva ni shabiki, ni nani? Ni shabiki wa Simba. Wameharibika kisaikolojia. Na pia naomba serikali yetu tukufu inayotuletea amani, niwaambie matrafiki, mkimuona shabiki wa Simba anaendesha bodaboda, pikipiki, barabara, wawanyang'anye funguo na gari mwekwe pembeni. Hao watu wameharibika kisaikolojia. Kama nabisha wamepigwa mara ngapi? Moja ndani nje, ndani nje wametukimbia. Kwa nini wasiharibike kisaikolojia? Mwana Yanga, na la mwisho kabisa, naomba kila mwana Yanga akacheze karate, samahani, kwa ajili ya usalama. Hao watu wana hasira, watakuja kutupiga na vikombe kule. Na kila mchezaji wa Yanga anunue gari ambayo ingili sasi. Huyu Dube ndo anunue kabisa, hata katamite singie. Tuna maadui. Haiwezekani Yanga ifanye vizuri alafu watu huku wapende. Wana Yanga, kila mwana Yanga anunue manati aweke huku. Wakija makoro tunaachia pa pa Baba Rabiat. Tikibongo TV wa Tanzania ndo TV bora, TV safi, haina tatizo na mtu, ina habari nzuri. Kaifuatilie kiki pale. Mungu abariki. Ndo TV ya kwanza duniani. Hapo ya pili unajua ya nani? Ya Master J.